Bwana hii inoma sana. Yaani hii ni Isanga hii. Mshikaji kama unavyomuona hapa, ilikuwa ni Christmas hiyo mwaka jana. Yaani alinusurika kufa katika maeneo haya kuelekea mtaa wa Chifu Mwashinga. Mshikaji alisokomezwa machupa, bisibisi, afu akakomba makoto yake yote 500,000 na kitu hivi. Ni mshikaji kutoka maeneo ya Momba. Angalia hali ilivyo hivi. Yaani Isanga nasikia sasa hivi na maeneo ya Iganzo, yani akufai kabisa.
Jina lake anaitwa Edward Petrus Minza.
Mnatokea wapi?
Tunatokea mkoa wa Songwe, wilaya ya Momba, kata ya Ikana, kijiji na Kawale.
Hebu tusimulie ilikuwaje hili tukio.
Yaani jana katika maongezi yetu tulikuwa tunaongea ongea kama mnavyojua Krismasi, tukaongea ongea pale, basi tutoke sasa tuje kulala. Sasa tukatamani kwamba tununue nini? Nyama. Kwa sababu sisi ni wageni, tukaulizwa wapi panauzwa nyama. Jamaa mmoja ndio kutuchukua kutupeleka. Mimi kufika pale nikakuta nyama hamna. Niingie sasa kuchukua nini? Kuna napo wanauza vinywaji, nichukue kinywaji ile ya kutoka sasa. Nikakuta ndugu yangu hapo hayupo. Baada ya dakika ngapi nikakuta watu wanatoka wanakimbia kwamba kuna mtu amefanyaje, wamemuua sehemu. Kuzunguka tu hapo hapo kwenye hilo grocery, kuzunguka nikakuta ni ndugu yangu. Basi nikawa naomba msaada kwa ndugu yangu huyo hapa, nikumchukua kumpeleka wapi? Kumpeleka rufaa. Ndio matibabu yalipita mpaka hivi tukawa tunafanya jana hiyo hiyo, Mungu kasaidia tukarudi. Na hivi basi muda ushafika na tukafanya mawasiliano nyumbani kwa sababu hakuna chochote tena kilichoendelea. Hivi ndio tukawa tunaomba ndugu zetu hapa, ndio tunawaaga, tunataka kurudi nyumbani, matibabu yakaendelee kwa nyumbani.
Na labda pengine kitu gani yaani baada ya kudhurika ni kitu gani kingine ambacho wamechukua?
Kitu chake kilichochukuliwa, imechukuliwa simu ndogo na pesa 518,000.
Na yeye labda pengine umezungumza naye au labda pengine hana uwezo wa kuzungumza kuhusiana na ilikuweje mpaka yakamkuta haya.
Yaani kumbukumbu yake anasema ipo, lakini sasa jinsi ya kuongea ndio inakuwa changamoto kwa hapo alipopasuliwa kwa chama ndio inakuwa kazi.
Yaani pengine ukiangalia kwamba ni kitu gani kilichotumika kumjeruhi.
Yaani pale hapo kilichotumika mimi na, yani kwa majeruhi aliyopitia hapa naona kama alipigwa kwa kutumia machupa. Ni chupa zilipita na mgongoni walimchoma na dispisi.
Na labda pengine sasa mnafikiriaje kuhusiana na swala hili? Pengine kufikisha kutoa taarifa kituo cha polisi, labda pengine nini ninyi maoni yenu?
Maoni yetu yalikuwa ni mazuri kutoa taarifa kituo cha polisi. Lakini sasa ndugu yangu ndo hali kama unavyoiona. Matibabu ndo kama hivi. Kwa hiyo mawasiliano yaliyofanyika nyumbani, basi wao wameomba tu kwamba kwa kuwa Mungu kamsaidia kashapona, haina jinsi, mrudisheni huku tuendelee na matibabu.
Poleni sana.
Asante mheshimiwa.
Walifanya labda pengine uonyeshe mimi ninavyokuwa ninakuhoji, labda pengine unaweza ukaitikia tu ile pengine walikuvuta au walikuita pembeni kwenye giza au ilikuweje? Walikuvuta?
Ndio. Yaani ni hivi, tulikuwa na huyu jamaa, maelekezo aliyoongea huyu jamaa yuko sahihi kabisa. Yaani ile ya huyu jamaa kwamba kuingia mle ndani. Yaani sijui nitaka yaani kama kugeuka tu hivi. Yaani ninavyogeuka hivi. Yaani kwa hapa tu mgongo. Walikuja kunipiga na chupa hapa, alafu nikaa sielewi. Nimefanya nini? Chupa wananipiga. Ili kwamba kuja kugeuka hivi chupa ya pili. Wakaja kunivaa kwenye mwili, wakanidondosha chini, kunidondosha chini. Ile pilika pilika ile, nikaja kumgeukia yule jamaa nikawa juu yake. Walikuwa kama watu watano hivi. Nije kuja kumgeukia nikampanda yule juu, tulikuja kupigwa chupa ya hapo. Nikapoteza amani.
Walikuona kwamba una hela au wali
Pole sana.
Bwana Wande anahojiwa na mwandishi wa habari.
eh?
Na pale kwa haraka haraka labda pengine mlisha kukaa nao pengine kwenye kunywa au pengine na hata ukiwaona huwezi kuwakumbuka.
Kama nikiwaona mmoja mimi naweza nikamkumbuka, yaani hata kija hapa naweza nisema ni huyu hapa. Ila wengine ndio sasa, ila huyu mmoja ambaye alikuja kunipiga aliyerusha, kwa sababu nikapata nafasi ya kukimbia. Nije kimbia hivi ndio nikaja kupigwa chupa hapa ndio nikadondoka.
Pole sana.
I see.
Ni mitaa hii. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media, Upashanaji Media, upo nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na ukisubscribe utakuwa unapata taarifa hizi live muda huo huo. Napopandisha tu na wewe huko kitu kinajibu kwamba kuna kitu kipya. Na kiwanja hiki hapa ndo kinachoonekana hapo, mini club hapo kwenye tata hapo ndipo mshikaji alipochakazwa hapo, alipofanyiwa kitu mbaya hapo, kiwanja hiki hapa. Lakini mitaa hii kuteremka huko hakufai kabisa, ni noma. Na tunaambiwa kwamba ni kuanzia hata muda wa mchana unaweza ukafanyiwa kitu mbaya. Mtaa wa Chifu Mwashinga hii maeneo ya jiji la Mbeya, kwa kweli hakufai. Wahusika, hebu mjaribu kufuatilia hapa katika kiwanja hiki kinapopita karibu bajaji hapo cha mitaa hiyo. Unaona maelekezo hapa ya kibao kwamba ni eneo la Chifu Mwashinga hapo. Barabara hiyo. Kwa hiyo hakufai, ni noma, watu wanaporwa simu, pesa, wanapigwa, lakini ni kama kuna serikali yake ambayo inajitegemea. Na wapo watu wanaelezea kabisa, na kina mama ndio wananyanyasika sana sana. Lakini kwa ujumla kuna haja ya vyombo ama mamlaka husika kuendelea kufuatilia na kwa kina zaidi kuangalia hali ya usalama katika maeneo ya Isanga na Iganzo. Kwa kweli sio shwari kabisa. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji, ni vema na haki tukaweza kushirikishana kuhusiana na haya ambayo yanaendelea maeneo ya Isanga na Iganzo hapa, hiki kiwanja hiki mini pub hii hapa noma sana hapa. Kwa hiyo na vile vile kuna haja ya wahusika ama mamlaka husika kuweza kufuatilia kwa kina, na vile vile lakini wananchi ama raia waweze kutoa ushirikiano, maana tunasikia kwamba katika maeneo haya wanaofanya vitendo hivi vya uhalifu ni watoto wa maeneo haya na kuna kulindana. Kwa hiyo taarifa zitolewe na wale wanaofanyia uhalifu watoe taarifa, kama ambavyo taarifa hii imefika jeshi la polisi na wanaendelea kufanya uchunguzi wao kuhusiana na tukio hili. Mimi sina la ziada, naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante na kwaheri.